Yaani walikuwa na siku. Kwanza angalia vibe tulikuwa tunaliamsha wananchi.
Wamekuja na unyonge akiwa wanaondoka na furaha.
Wanasema wewe kuna mtoto ndugu yangu tusende mbali.
Nisikilize basi, kwa nini wanafurahi?
Nitafutia mtoto wa Mudi sasa hivi nakupa 10,000. Nitafutia wote wataenda wote wataenda kulala.
Hapo huko hawaji. Huko hawaji.
Ne, ndio nakubali kabisa kwamba uwanja Benjamin Mkapa wanaona wa moto.
Kule wana raha, wanasema hivi.
Wana rai itoke wapi?
Nisikilize mimi.
Wanasemaje? Wanasemaje?
Kule wana raha, wanasema hivi. Kwa kikosi hiki wachezaji karibu wote ni wapya. Alafu vijana wamewapimeni wazee umri. Mtaomba po ligi kianza.
Sasa wakati wao ni wapya, imekuwa bidhaa kichina tena hiyo. Mpaka enda akajijenge. Baba, mi kombe la mara 31 na kwenda kulitangaza katika misimu ngoja katika sasa kwa vile vichekechea, mtoto mdogo ukiwa unamfundisha darasani ni alofundisha kuanzia form 1 na form 2.
Masiku nyingi. Ajengi siku nyingi.
Chekechea utakesha hapo. Kitoto chocho kitalia kinataka ndazi, kitoto kinataka uji, kitoto kinataka kuvalishwa pampers.
Wewe
Wewe nini bwana wewe? Wale mpaka aje ungane. Haki Mungu natangaza ubingwa, nishatangaza ubingwa la Golden.
Mechi ya 20. Hivi umemwona Debora Fernandes Mavambo?
Huyo wewe usiseme Fernandes.
Usimkosea, anaitwa Debora.
Fernandes namjua mimi.
Anaitwa Debora.
Yuko Ulaya kule. Huyo ndo anamjua mimi.
Anaitwa Debora.
Huyu wa leo anaitwa Debora.
Mbona mboleshea jina?
Mbona waandishi habari mbona mnafundisha majina eh?
Mbona mnakosea bwana? Anaitwa Debora.
Huyo anaitwa Debora.
Anaitwa Dibra.
Sasa anaitwa Debora.
Debora.
Hiyo wewe unasema wewe unajua watoto wa Mudi kwanza.
Mzee wa kipolo. Za ndani, za ndani.
Ni bwana ngoja kwanza.
Ngoja kinong'oneze za ndani.
Ngoja. Unaona sasa? Sasa mwambieni hiyo Debora walivyokutana shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, pipa na mfuniko na wale APR wale. Waambie leo kakutana Kurungwa tumemkandilia mbali. Hajapiga shoot off target hata moja. Debora hajapiga shoot off target hata moja.
Ana.
Nitoke wapi shoot?
Kuna mtu anaitwa Stephen Mukwala.
Yuko wapi? Mbona alikuwa anaruka ruka tu? Mimi nilikuwa naona alikuwa anazunguka na kaptura tu ndani. Hana maajabu yoyote kaka. Huyu shughuli ya wanaume mvulana kaa pembeni kaka.
Shukrani sana.
Eh bwana, shamuomba mimi.
Wewe tumalizie hivi. Mwandishi wangu.